Watu watatu wamekufa na wengine 300 wamejeruhiwa kutokana na mlipuko mkubwa wa lori la gesi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Maelfu ya wakazi wamekimbia makazi yao katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, kukiwa na mapigano makali ya risasi kati ya magenge hasimu. Kipute kitaputika kuanzia hii leo katika michuano ya AFCON huko Ivory Coast. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Idadi ya vifo kutokana na mlipuko mkubwa wa lori la gesi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ni watu watatu na takriban 300 wamejeruhiwa kulingana na maafisa na wafanyakazi wa huduma za dharura. Wakazi walioko katika majengo ya karibu walipiga kelele wakati moto ulipoenea na kufika mamia ya futi hewani muda kabla ya usiku wa manane, ambapo pia ulisababisha wingu kubwa la moshi kulingana na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Serikali imesema watu watatu wamekufa katika mlipuko huo katika kituo cha kujazia mafuta na watu wengine 280 wanatibiwa katika hospitali mjini Nairobi. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema wengine wametibiwa katika sehemu nyingine. Moto uliunguza kiwanda cha nguo na ghala karibu na hapo pamoja na magari kadhaa, majengo ya biashara na makazi ya watu, serikali imeeleza. Mamlaka ya udhibiti ya nishati na mafuta EPRA imesema mwaka jana ilikataa maombi matatu ya kibali cha ujenzi wa mtambo wa kuhifadhi na kujaza gesi katika eneo la mlipuko kwa sababu ya msongamano mkubwa wa watu karibu na eneo hilo. Hivi sasa tunaungana na ripota wetu wa Nairobi, Zainab Saidi, kujua yale yanayoendelea. Zainab, karibu. Na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, nafahamu mali zimeharibika, lakini sijui nini kinaendelea hivi sasa.
Na Maria, kama ulivyosema, ni kweli watu ambao wamepoteza maisha, mali zimeharibiwa, na kwa sasa hivi katika eneo kuna hema, shirika lile la Red Cross limeweka hema eneo hilo kujaribu kuwaunganisha wale ambao pengine wamepoteleana na jamaa zao. Kwa sasa hivi ni shughuli kama hizo zinaendelea hapo, na kuna wale ambao walikuwa wanarudi hapo kuangalia kama wanaweza pata chochote, kwa sababu katika eneo hilo ni nyumba za makazi, hasa mitaa ya mabanda ile ambayo nyingi nyumba katika eneo hilo zimejengwa na mabati, na pia hapo hapo ni maeneo ya kibiashara. Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara pale, lakini wanaishi mbali na eneo la tukio. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wanajaribu kuja mchana, wengine kujaribu kuona pengine wanaweza pata chochote, lakini kama ndio hivyo, moto uliteketeza nyumba nyingi sana, hasa zile ambazo zimejengwa kutokana na mabati. Na serikali ndio hivyo tena imekana kwamba ilikuwa inafahamu kuwepo kiwanda hicho, ikidai kwamba kiwanda hicho kinahudumu kinyume cha sheria, lakini jinsi kimekuwa kikihudumu kwa muda huo, bila shaka ni maswali ambayo wengi wanajiuliza. Lakini pia serikali ya
Je, Zainab, baada ya taarifa hiyo serikali imekana kwamba ilikuwa haijui inafanya kinyume cha sheria, imetamka lolote kwamba kuna uchunguzi unaendelea, lakini kuna hatua zozote zitakazoweza kuchukuliwa pengine?
Naam, wamesema kwamba wataendeleza uchunguzi, bado wanaendeleza uchunguzi kujaribu kumkamata mmiliki. Kufikia sasa hivi mtu mmoja amekamatwa, lakini si mmiliki, ni mlinzi, mlinda lango katika kiwanda hicho ndio amekamatwa kufikia hivi sasa. Uchunguzi unaendelea na maafisa wa polisi kujaribu kumkamata yule ambaye alikuwa anamiliki kiwanda hicho, akidai kwamba atawajibikia hasara yote ambayo imesababisha katika eneo hilo la tukio, ikiwa ni makazi na pia biashara za watu.
Na kuna taarifa yote iliyotolewa na mamlaka kudhibiti nishati na mafuta EPRA kuhusiana na tukio hili?
Naam, ni wamesema kwamba walikuwa wametuma ombi la kutaka kibali cha kufanya biashara hiyo, lakini walikuwa wamewakatalia, hawakuwapa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kiwanda hicho kilikuwa kinafanya shughuli zake ama kinaendeleza shughuli zake kinyume cha sheria. Wamekana kwamba hawakuwa wametoa leseni katika kiwanda hicho. Ni moja kati ya viwanda tatu ambavyo vilikuwa vimeomba leseni na vikawa vimenyimwa.
Bila shaka kunapotokea tukio kama hili, mengi yanasemwa na mapendekezo yanatolewa. Sasa wananchi wa kawaida na pengine wafanyabiashara katika eneo hilo wanasema nini?
Kwa wafanyabiashara bila shaka ni masikitiko kwa sababu wamepoteza mali, na kwa wale pia walikuwa wanaishi pale, kuna watu ambao wamejeruhiwa, watu wengine wako hospitalini mpaka kufikia sasa hivi. Kitu ambacho kiko kinywani mwa wengi ni serikali kuhakikisha kwamba ipo sheria. Kuna wakati mkasa kama huu uliwahi tokea, serikali ya Kenya ikasema kwamba hakuna kiwanda cha gesi kitakuwa kinahudumu katika maeneo ya makazi. Sasa kiwanda hiki kilikuwa kinahudumu Pia bado ni kitendawili ambacho wengi wanajiuliza imekuwa vipi. Sasa kwenda mbele, watu wanataka kwamba sheria hiyo iweze kutekelezwa kikamilifu, kwamba katika eneo ambalo ni makazi ya watu kusiwe na viwanda vya gesi. Sasa ndio ujumbe ambao wengi wanataka ama sheria ambayo wengi wanataka kwamba serikali iweze kuitekeleza kikamilifu. Pia msemaji wa serikali pia amesema hilo, amesema kwamba watakuwa wanaanzisha uchunguzi kuangalia viwanda ambavyo vimewekwa karibu na maeneo ya makazi. Sasa matumaini ya wengi tu ni kwamba sheria hiyo baada ya tukio hili itakuwa inatekelezwa kikamilifu.
Tupe kwa ufupi tu mandhari yenyewe kwa sasa hivi ikoje jioni hii ya leo mara baada ya tukio? Eneo limefungwa, pengine biashara zinaendelea au nini kinaendelea?
Si mbali kutoka na kwangu, kwa hivyo hakuna shughuli ambazo zinaendelea kwa sababu eneo limefungwa kwa sababu ya uchunguzi. Hasa pale ambapo kiwanda kilikuwa mlipuko ulipoanzia kumefungwa, hakuna mtu anaingia katika eneo hilo, hakuna mtu ambaye anatoka. Kwa hivyo hakuna shughuli ambazo zinaendelea kwa wakati huu. Eneo hilo ni eneo majivu majivu kwa watu hapo, lakini kwa umbali kidogo tu mita chache na hema lile ambalo limewekwa na maafisa wa Red Cross ambao wanajaribu pengine kuwaunganisha watu, na pengine kama kwa mfano hujampata jamaa wako, unakwenda pale unapiga ripoti.
Shukran sana Zainabu, nikutakie la heri na weekend njema.
Asante nawe pia.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa tuelekee katika taarifa nyingine. Maelfu ya wakazi wamekuwa wakikimbia makazi yao kutoka kitongoji kimoja katika mji mkuu wa Port-au-Prince, huku kukiwa na mapigano makali ya risasi kati ya magenge hasimu. Siku ya Jumatano, wakazi walionekana wakiondoka Penier wakielekea kwenye makazi ya muda ikiwa ni pamoja na shule moja. Sande Shomari anatuarifu zaidi hapa studio.
Mapigano ya kupigania udhibiti wa mitaa kati ya magenge ya uhalifu katika kitongoji hicho yalianza Jumatatu. Magenge yanadhibiti takriban asilimia 80 ya mji mkuu wa Haiti. Katika wiki za hivi karibuni walikuwa wameshambulia na kunyakua mamlaka katika jamii zilizokuwa na amani hapo awali na kuua na kujeruhi darzeni ya watu. Jean Merluche, mkazi wa Mergens mwenye umri wa miaka 69, anasema kwamba makundi ya magenge yalifika na kuanza kufyatua risasi kila mahali.
Jana kundi la gengi moja lilifika na kuanza kufyatua risasi kila mahali. Watu wamekufa. Kwa hivyo asubuhi hii tumetoka na kukimbilia hapa.
Mapigano hayo yalizidi kuwa mabaya baada ya serikali ya Haiti kusema Jumapili kwamba bado kuna matumaini ya kuwepo na matokeo ya haraka na chanya baada ya mahakama ya Kenya kutoa uamuzi dhidi ya mpango wa Nairobi wa kupeleka maafisa wa polisi kuongoza kikosi cha usalama katika kisiwa hicho kinachokumbwa na matatizo. Serikali ya Kenya ilisema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Katika makazi ya muda katika shule moja, baadhi ya wakazi walikuwa wakipeleka chakula na vifaa vingine kwa watu waliopoteza makazi yao. Marcen Dorche, mkazi wa kitongoji hicho ambaye alikuwa akisaidia katika kutoa msaada, alisema watu hawa wamepoteza makazi, hawana maji, hawana chakula, hawana nguo na hawana chochote.
Wanalala nje, hawana mashuka, hawana chochote. Lazima tuwapatie kitu, lazima tuwasaidie. Hawawezi kwenda nyumbani. Tunahitaji msaada kutoka kwa polisi wa taifa ili kuwawezesha watu kurejea katika nyumba zao huko Penia.
Taifa hilo masikini zaidi katika kanda ya magharibi ya dunia limekuwa katika msukosuko kwa miaka mingi, huku magenge yenye silaha yakichukua sehemu ya nchi hiyo na kusababisha vurugu za kikatili na kuacha uchumi na mfumo wa afya ya umma katika hali mbaya.
Miongoni mwao wapo watoto wadogo ambao hawajapata chakula tangu asubuhi na wanakufa njaa. Inabidi tuwasaidie kwa kuwa hawawezi kwenda nyumbani, hawawezi kujitegemea. Kuna rais ambaye ni mkuu wa nchi ambaye inabidi kutuhakikishia usalama wetu ili tuwe huru.
Idadi ya watu walioripotiwa kuuawa mwaka jana nchini Haiti iliongezeka zaidi ya mara mbili hadi kufikia karibu 4,500 na idadi walioripotiwa kutekwa nyara iliongezeka kwa zaidi ya asilimia 80 hadi kufikia watu karibu 2,500 kulingana na takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, polisi wa taifa wa Haiti wanapoteza maafisa kwa kiwango cha kutisha, wakati wale ambao bado wanahudumu wanaendelea kuzidiwa na magenge, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa wiki hii. Zaidi ya polisi 1,600 waliondoka Kutoka idara hiyo mwaka jana na wengine 48 waliripotiwa kuuawa.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hiyo. Na tugeukia habari nyingine. Bunge la Ethiopia Ijumaa limeongeza muda kwa miezi 4 ya hali ya dharura iliyotangazwa Agosti kwa ajili ya kupambana na uasi katika jimbo la kaskazini la Amhara, ambapo ilisababisha vifo vya mamia ya watu na kuzusha shutuma za kuenea ukiukwaji wa haki za binadamu. Mapigano yalizuka jimbo la Amhara mwezi Julai baina ya wanajeshi wa serikali na wanamgambo wa jimbo hilo Fano, ambao wameshutumu serikali kwa kupuuzia usalama wa jimbo hilo. Hali ya dharura inaipatia serikali mamlaka ya kuweka masharti ya kutotoka nje, kuzuia watu kutembea na kukusanyika. Tangu Agosti, wanajeshi wa serikali wamerudisha nyuma wapiganaji wa Fano kutoka miji mikubwa, lakini mapigano yameendelea katika miji midogo na vijijini. Bunge limesema muda huo kuongezwa ulitokana na ombi la waziri wa sheria na mashauri baina ya bunge. Hatua hiyo serikali imekataa tuhuma kwamba hata hivyo serikali imekataa tuhuma kwamba inapuuzia usalama wa Amhara. Na wakulima wa Ufaransa leo wameondoa vizuizi vya mwisho katika barabara zinazoelekea mjini Paris siku moja baada ya waziri mkuu kutangaza masharti mapya yenye lengo la kulinda kazi zao. Alhamisi, kufuatia tangazo la serikali, vyama viwili vikubwa vya wakulima vilisema vitaondoa vizuizi hivyo kote nchini. Waziri Mkuu Gabriel Attal alitangaza msaada wa mamilioni ya euro kupunguza kodi na ahadi ya kutozuia dawa za kuua wadudu ambazo ni marufuku nchi nyingine. Maelfu ya wakulima wa Ufaransa wamekuwa wakiandamana kwa wiki kadhaa kote nchini kupinga mapato madogo, masharti magumu na kile wanachokita ushindani usiostahili wa nje ya nchi. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Waziri Mkuu wa zamani wa Malaysia Najib Razak aliyeshitakiwa kwa ajili ya rushwa ya kashfa ya mamilioni ya dola anaweza kuachiliwa mwaka 2028 baada ya kifungo chake cha jela kupunguzwa kwa nusu na kusababisha kelele kutoka kwa wakosoaji ambao walitaka serikali kuelezea uamuzi huo. Bodi ya msamaha inayosimamiwa na mfalme wa Malaysia ilisema Ijumaa inafanya uamuzi huo wiki hii baada ya kutathmini ombi lililotolewa na Najib ambaye alianza kutumikia kifungo cha miaka 12 Agosti mwaka 2022. Haikutoa sababu. Kupunguzwa kifungo cha Najib kunakuja huku kukiwa na shutuma kwamba waziri mkuu wa sasa Anwar Ibrahim alikiuka mageuzi yaliyoahidiwa baada ya kesi kadhaa za rushwa zilizomhusisha Najib na viongozi wanaohusika na chama chake kufutwa mwaka jana. Anwar kwa muda mrefu amekuwa akifanya kampeni za kupinga rushwa, lakini aliungana na chama cha Najib kinachohusishwa na rushwa UMNO kuunda serikali Novemba mwaka 2022. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa za kukuarifu. Kama ujuavyo, ni siku ya Ijumaa na tunakuwa na taarifa za michezo. Si mwingine mwenzangu Sunday Shomari atakuja hapa kwa ajili ya kukupasha yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Matangazo haya moja kwa moja yanapatikana katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC.
Na basi katika sehemu yetu ya pili hivi sasa ninamleta mwenzangu Uba Abdi apate kukuarifu yale yanayojiri kwingineko.
Ndege ndogo iliyoanguka katika jimbo la Florida nchini Marekani siku ya Alhamisi jioni iliua watu kadhaa waliokuwa ndani na mmoja aliyekuwa chini, kwa mujibu wa mamlaka ya Florida. Ndege hiyo ilianguka katika eneo la Bayside Waters kwenye hifadhi ya Clearwater na kuua mtu mmoja baada ya kugonga nyumba moja. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa zimamoto wa Clearwater Scott Ehlers alisema ingawa nyumba nyingine tatu zilipata uharibifu wa moto, moto huo ulizimwa haraka. Wakuu wa pamoja wa wafanyikazi wa Korea Kusini walisema katika taarifa kwamba wanajeshi wa Marekani na Korea Kusini ambao wanafanya mazoezi ya pamoja ya kwanza mwaka huu walikuwa wakichambua jinsi Korea Kaskazini inarusha makombora yake katika bahari yake ya Magharibi. Taarifa hiyo ilisema jeshi la Kusini liligundua makombora mengi, lakini haikutoa idadi maalum au tathmini ya njia yanakopitia. Urushaji huo ulikuja saa chache baada ya shirika la habari la serikali la Korea KCNA kuripoti kwamba Kim alirudia azma yake ya kuimarisha jeshi la wanamaji la Kaskazini alipokuwa akikagua kituo cha kuegesha meli huko Nampo, pwani ya Magharibi. Hata hivyo, KCNA haikubainisha ni lini Kim alitembelea eneo hilo la Nampo. Zaidi ya wahamiaji 100 wa Rohingya wametoroka kutoka kwenye kituo cha kizuizi nchini Malaysia baada ya maandamano, huku mmoja akithibitishwa kufariki katika ajali ya barabarani, maafisa walisema leo Ijumaa. Mkurugenzi mkuu wa idara ya uhamiaji Ruslin Jusoh alisema waliotoroka ni pamoja na Warohingya 115, raia 16 wa Myanmar na mtu mmoja kutoka Bangladesh. Aidha, aliongeza kwamba mmoja wa wafungwa 131 waliotoroka kutoka kituo kimoja katika jimbo la Perak Alhamisi usiku aligongwa na gari na kufariki. Kulingana na maafisa, karibu watu 400 walitumwa leo Ijumaa kuwasaka waliotoroka. Mamlaka iliendelea kuwatafuta watu wanaoshukiwa kunusurika katika pwani ya kaskazini magharibi mwa Puerto Rico baada ya mashua iliyokuwa na msongamano mkubwa na kusababisha vifo vya takriban watu wawili. Walinzi wa pwani wa Marekani walisema maafisa waliokoa watu 30 waliokuwa ndani ya boti hiyo iliyopinduka siku ya Jumatano karibu na mji wa pwani wa Camuy. Wawili kati yao walilazwa hospitalini kwa sababu ambazo hazijabainika, akiwemo mwanamke ambaye ana ujauzito wa miezi 4. Katika taarifa, walinzi wa pwani walisema walionusurika walikadiria kuwa boti hiyo ilikuwa na abiria kati ya 30 hadi 50.
Naam, safi kabisa. Ni wakati wa kukupeleka kwenye dawati la michezo, si mwingine kama nilivyokudokeza mwenzangu Sunday Shomari kishatua katika studio hapa kwa ajili ya kukupa yale yanayojiri. Sande, kamata ukanda.
Asante sana Mary Mgawe. Na katika hii kona ya michezo, kwa unavyosema, kipute ambacho kitaendelea hii leo ni huko mjini Ivory Coast kwenye kombe la mataifa ya Afrika, ambapo sasa baada ya kung'olewa kwa wababe wa soka barani Afrika katika hatua ya makundi na hatua ya 16 bora, sasa vijana wa Super Eagles wa Nigeria hivi sasa wanapata nafasi kubwa ya kutoa taji lao la nne la AFCON. Lakini hata hivyo imekuwa safari ndefu na ngumu kwa timu hiyo baada ya kutoka sare katika mechi yao ya kwanza na Equatorial Guinea, ambapo ilipelekea mvutano mkali katika mechi yao ya pili na mwenyeji Ivory Coast, ambapo ushindi wa bao 1-0 uliweka kwenye njia ya kushika nafasi ya pili kwenye kundi lao, ambayo baadaye ilithibitishwa na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Guinea Bissau katika mchezo wa tatu. Wakati huo vijana wa Angola ambao wanakumbana nao leo ndio timu pekee ndogo ambayo inaonekana kuongezeka nguvu kwa haraka. Mabingwa hawa waliwapambana wabingwa mwaka 2019 Algeria, ambapo ilikuwa ndio mtihani wao mkubwa kwa taifa hilo la kusini mwa Afrika la Angola katika hatua ya makundi baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1, na hiyo iliwasaidia vijana hawa wa Angola kuibuka kileleni mwa kundi baada ya kupata ushindi dhidi ya Burkina Faso na Mauritania, huku wa Algeria Desert Foxes wakimaliza mkiani na kutupwa nje ya michuano hiyo. Lakini licha ya mwendo mzuri kwa timu ya Angola, ikiwa Nigeria watafungwa, basi itakuwa mshtuko mwingine katika michuano hii ambayo tayari imekushapua mshangao na kutoa mishangao ya aina nyingi. Mtanange wao utaanza saa chache kutoka sasa. Kwa hiyo kaa mkao wa kula kuangalia mechi hiyo nzuri kabisa inayokuja. Lakini mechi nyingine baadaye usiku huu itakuwa kati ya wawakilishi wa Afrika Mashariki DRC, wanaitwa wana Leopard, ambao ni washindi wa zamani wa mwaka 1968 na 74, na kwa upande wao bado hawajashinda mchezo wote katika michuano hii katika muda wa kawaida wa dakika zile 90. Walishika nafasi ya pili kwenye kundi lao nyuma ya vinara Morocco kwa kupata sare katika mechi tatu. Hata hivyo, washindi wa mwaka 2012 Wanachipolopolo wa Zambia walisukumwa hadi nafasi ya tatu na kutupwa nje ya michuano hii pamoja na timu ya Taifa Stars ya Tanzania ambayo ilishika mkia kwenye kundi hilo, japo ilifanya vizuri zaidi kuliko miaka mingine na kuondoka na pointi 2 sawa na Wanachipolopolo wa Zambia. Nao vijana wa Guinea waliishinda Gambia, moja kati ya timu mbili zilizoshindwa kupata hata pointi moja kwenye hatua ya makundi na kujihakikishia nafasi ya tatu katika kundi C baada ya kuambulia pointi moja dhidi ya Cameroon, na huku pia ikishindwa kama timu nyingine ambazo ziliweza kufungwa na timu ya Senegal, Simba Teranga. Mchezo huo ulionekana kuelekea kwenye mikwaju ya penati hadi pale Mohamed Bayo ambaye ataangaliwa sana alipofunga bao dakika za jioni katika historia ya AFCON, akifunga wa kichwa katika dakika 98 na kuipeleka Guinea katika raundi ya pili. Kwa hiyo leo Guinea wako tayari kupambana kufa na kupona. Lakini hapo kesho vijana wa Mali wanapambana na wenyeji Tembo wa Ivory Coast. Itakumbukwa Mali ilishangaza kuchukua uongozi wa kundi lake, huku Afrika Kusini ikimaliza katika nafasi ya pili na Namibia ndugu zao wakimaliza nafasi ya tatu, huku Tunisia iliyopewa nafasi kubwa kwenye michuano hiyo wakitupwa nje. Mali ambao kwa mara ya mwisho kushiriki vyema ilikuwa mwaka 72 waliposhika nafasi ya pili, walifungua michuano kwa ushindi wa bao 2-2 dhidi ya Bafana Bafana wa Afrika Kusini kabla ya kutoka sare na Namibia na Tunisia na kuwarudisha wa Afrika Kaskazini nyumbani na kujihakikishia nafasi ya kwanza katika kundi lao. Tembo wa Ivory Coast wakifahamu kazi iliyopo mbele yao, walijaribu kumchukua meneja wa zamani Herve Renard kutoka jukumu lake kama kocha wa timu ya wanawake ya Ufaransa, lakini shirikisho la soka Ufaransa lilikataa hatua hiyo. Mchezaji wa kimataifa wa zamani wa Ufaransa Emerse Faé hivi sasa ndiye amechukua mikoba na jukumu la kuiongoza timu hiyo kupata ushindi kwa mikwaju ya penati wakitokea nyuma na kulazimisha sare dakika za kawaida na mabingwa wa zamani Senegal na kuwashangaza zaidi kwa kuibuka washindi. Tembo hao wametoa hadithi bora ya kujikomboa katika michezo hii mpaka tunapoangalia mtanange huu kwa sasa. Vile vile Maria, hapo kesho timu ya Cape Verde, hawa vijana ni hatari kabisa, Blue Sharks wanaitwa, ambayo imekuwa gumzo kwenye michuano hii tangu ilipoongoza kundi lililojumuisha wababe wa Misri na Ghana ambao zinajivunia mataji 11 AFCON kati yao. Inapambana na Afrika Kusini Bafana Bafana, na ukikumbuka kwamba walipata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Ghana katika mechi ya pili ya shindano hilo, ulikuwa ni ushindi ulipelekea matumaini kwa timu zote ambazo zimeshangaza katika mechi ambazo zilifuata. Ushindi wao 3-0 dhidi ya Msumbiji ulihakikishia kufuzu kabla ya sare ya Msumbiji na Ghana ya 2-2. Na wana Bafana Bafana wamefika hapa baada ya kuwacharaza majirani zao Namibia bao 4-0 kwenye makundi na kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Mali na kulazimisha mshangao wa wengi baada ya kuwapiga jirani zao wa upande wa pili wa bara la Afrika Morocco. Evidence Makgopa na Teboho Mokoena ndio waliopachika mabao hayo na kuwarudisha nyumbani Simba wa Atlas. Kwa hiyo washambuliaji hawa wawili Mokoena na mwenzake Teboho wataangaliwa kweli kweli katika mechi inayokuja. Maria, ni hayo kutoka upande wangu, tukae mkao wa kula kuangalia michuano hii inayokuja.
Shukran Sande, tutaendelea kufuatilia. Naam, na katika mitaani wiki hii kamera ya VOA iko Mombasa ambako Salma Mohamed anaongea na wananchi wa mji huo kinachoendelea wiki hii.
Jina langu ni Salma Mohamed na hii ni VOA Mitaani. Kenya imeshuhudia mauaji katili ya wanawake katika siku za hivi karibuni. Swala hilo limezua hisia kali na maandamano miongoni mwa Wakenya.
Je, wanalizungumziaje swala hilo?
Kusema la ukweli, inatusikitisha kwanza sisi kama kina mama, na tukiona vile wasichana wetu wadogo wanavouliwa, pia wanawake ambao wametulia majumbani kwao wanauliwa na waume zao vile vile. Tunakemea swala hili na tunaomba serikali ifanye haraka sana, wale wote ambao wameshtakiwa wamehusika na vifo hivi vya wanawake wachukuliwe adabu kali na iwe funzo pia. Vile vile pia tungeliomba wanawake wafundishwe self defense ili wakipatana na jambo kama hili wajue watajisaidia vipi.
Ni ushauri kwa wanawake na madada zangu walioko nje huko. Sasa hii tunaelewa swala la uchumi linatuumiza sana, lakini tusifanye mapenzi kwa ajili ya pesa. Tuwe na, kama inaruhusika mwanamke kuwa na mahusiano, inaruhusika mwanamke kuwa na mahusiano, lakini usifanye mahusiano yakawa kama biashara.
Na hatuwezi enda mahali kama jamii ikiwa kila mtu anavutia upande wake. Kwa hivyo sote tukae kama jamii, tuwasikize wanaume wanasemaje kuhusiana na hili swala, tuwasikize wanawake wanasemaje kuhusu hili swala, kisha tukubaliane kama jamii vile tungetaka tusonge mbele. Maanake sitaki tufikie mahali kama pale South Africa ilifikia, mpaka mnaambiwa na serikali usitembee peke yako, tembeeni kwa vikundi, wasichana watatu wanne.
Na mama, mwanamke hauliwi, mwanamke wala mwanamke hapiwi, mwanamke apigwa na leso, ndio kichapo chake hicho. Lakini mwanamke utampiga, utamuumiza, utafika wakati utamuua kimaonevu.
Ladies wakuwe wanajiheshimu na wajiamini ni nani ambao ni marafiki zao, kwa sababu hao marafiki kwa kesi zilizokuwa hivi karibuni ni kuwa ni marafiki zao ndo wanawapeleka ama wanawaahidi na kuwahadaa katika hayo mambo. Kwa hiyo kabla hujachagua marafiki ambao utatembea nao, kwanza waangalie wanatoka katika famili gani na wanajiheshimu kiwango gani ya kuwa wewe ushikane nao na uwe rafiki nao.
Wasichana wajifunze, kila siku unasonga polepole. Huwezi tu amka siku moja alafu pia uko na pesa, ama pia hii influence pia, I guess pia influence ina cost pia. Unaona maybe rafiki yako ako na mtu anampea pesa mingi, pia wewe unataka ujaribu na ujui fate yako itakuwa vipi.
Lakini mwanamke akijiheshimu, akikaa sawa, akiwa mkweli, akiwa busy na kazi zake za kisawasawa, nafikiri hii mambo ya ukatili ya kuonekana mwanamke ameuliwa hapa pale itaisha.
Changamoto ni mingi kwa dunia, lakini suluhisho ya kuchukua sheria mkononi sio sawa. So kwa sisi, kwa vile matokeo kama haya yatokea kila mtu, tusichukue suluhisho yote kwa hasira. Hasira ni hasara.
Basi ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji, tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, sisi hapa Washington tunakutakia weekend njema na tunasema tuonane wiki ijayo. Shukran kwa nasi.